Rais Joe Biden ameiruhusu Ukraine kushambulia ndani ya eneo la Urusi kwa kutumia silaha za Marekani, ingawa ameweka kikomo ili Kiev iweze kulenga tu shabaha zilizo karibu na Kharkiv baada ya Urusi kufanya maendeleo makubwa karibu na jiji hilo lililo kaskazini mashariki mwa nchi hiyo karibu na mpaka na Urusi, maafisa wawili wa Marekani wameiambia CNN. Rais hivi karibuni aliagiza timu yake kuhakikisha kuwa Ukraine inaweza kutumia silaha zinazotolewa na Marekani kwa madhumuni ya mashambulizi ya kurudisha katika Kharkiv ili Ukraine iweze kujibu mashambulizi ya vikosi vya Urusi vinavyowapiga au vinavyojiandaa kuwapiga, alisema mmoja wa maafisa hao. Kulegeza vikwazo hivi ni mabadiliko kutoka sera ya muda mrefu na kunakuja wakati wa shinikizo la kimataifa linaloongezeka kutoka kwa washirika wa karibu wa Marekani. Lakini ni kwa eneo la karibu na Kharkiv tu na Ukraine haijaomba ruhusa zaidi ya hapo, afisa huyo alisema, akiongeza kuwa hawatarajii Marekani kupanua eneo linaloruhusiwa. Kiev ilifanya ombi kwa Washington kubadilisha sera yake katika wiki chache zilizopita wakati vikosi vya Urusi vilipokuwa vikiendelea, afisa huyo alisema. Vikosi vya Urusi, maghala ya risasi na vituo vya vifaa sasa vinaweza kulengwa na silaha za Marekani zilizotolewa na mizinga na maroketi kuvuka mpaka kutoka Kharkiv katika magharibi mwa Urusi. Utawala wa Marekani pia unasimama imara katika kutoruhusu Ukraine kutumia silaha zenye nguvu zaidi ambazo imepewa kurusha ndani ya Urusi, ambazo ni pamoja na makombora ya masafa marefu yanayojulikana kama ATACMS ambayo yanaweza kulenga shabaha za mbali kwa maili 200 au kilomita 300. Ukraine imeruhusiwa kutumia silaha za kupambana na ndege za Marekani kuangusha tishio la haraka la ndege za Urusi zinazopaa katika anga ya Ukraine na Urusi, na imefanikiwa kufanya hivyo, afisa wa kwanza alisisitiza. Lakini marufuku hiyo imeizuia Ukraine kulenga ndege za Urusi ambazo zipo ardhini ndani ya Urusi. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken alionyesha wazi uwezekano wa kubadilisha msimamo wa utawala wiki hii aliposema kwamba Marekani inaweza kubadilisha na kurekebisha msimamo wake. Jambo lingine la msaada wetu kwa Ukraine katika miaka miwili iliyopita limekuwa kubadilika kadri hali zinavyobadilika, uwanja wa vita unavyobadilika na jinsi Urusi inavyobadilisha mbinu zake za uvamizi, Blinken alisema Jumatano wakati wa ziara yake Moldova. Nina uhakika tutafanya hivyo kila mara. Jumanne hii pia viongozi wakuu wa Ulaya walionyesha kubadilisha msimamo wao. Akizungumza katika mkutano wa waandishi wa habari pamoja na kansela wa Ujerumani Olaf Scholz Jumanne, rais wa Ufaransa Emmanuel Macron alielezea kwamba silaha za Ufaransa zilizotumwa Ukraine, ikiwemo makombora ya masafa marefu, ziliruhusiwa kulenga vituo ndani ya Urusi. Ardhi ya Ukraine inashambuliwa kutoka vituo vya Urusi, Macron alisema wakati wa ziara yake huko Brandenburg, Ujerumani. Kwa hivyo tunawaelezaje wa Ukraine kwamba tunapaswa kulinda miji hii na kimsingi kila kitu tunachokiona karibu na Kharkiv kwa sasa, ikiwa tutawaambia hawaruhusiwi kulenga mahali ambapo makombora yanarushwa? Tunadhani kwamba tunapaswa kuwaruhusu kuharibu vituo vya kijeshi ambavyo makombora yanarushwa na kimsingi vituo vya kijeshi ambavyo Ukraine inashambuliwa kutoka hapo, Macron aliendelea. Scholz wa Ujerumani alisisitiza maoni ya Macron na kusema kuwa Ukraine iliruhusiwa kujilinda ili mradi tu iheshimu masharti iliyopewa na nchi zilizotoa silaha ikiwemo Marekani na sheria za kimataifa.
Get in the know, come on and get the buzz. We've got it all, the news that's a must. SnS, the place to be, don't you see? We're the number one Tanzania. It's the buzz you need. It's the buzz you need.